Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 35 ya kwamba Mungu aliwapa watu wawili ambao ni Bezaleli pamoja na naomba nisome, aliwapa akili za moyoni. Kuna akili inaitwa akili za moyoni. Oh, naomba nisome. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na kazi ya wenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na mengine mengi. Katika kazi zote nzuri aliwapa akili za moyoni. Kuna akili zinaitwa akili za moyoni, akili ya kiungu, divine understanding, ufahamu bora, ufahamu wa kiungu. Hii akili tunaiona tena imejirudia Kutoka 36:2, anasema aliwapa tena akili za moyoni. Kwa hiyo baada ya kuwa umeokoka kama binti, Mungu ameachilia akili za moyoni, ameachilia ufahamu wa kiungu. Neno la Mungu linasema waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 kwamba uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mojawapo ya tabia ya uungu, Mungu ana akili. Mungu ana akili nyingi mno. Kwa hiyo Mungu ametupa kuwa partakers, kuwa washirika wa tabia yake ya akili, kuwa washirika wa akili ya kiungu. Kwa hiyo nikazungumzia ili jambo la akili kwamba kila mmoja baada ya kuokoka Mungu alifanya mabadiliko kwenye maisha yako, isipokuwa tukaona kwamba kuna mambo ambayo ni ya msingi kuchochea akili yako na ufahamu wako kufanya kazi tofauti na namna ya dunia, kama Warumi 12 inavyosema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya kwa kugeuzwa nia zenu, myajue mapenzi ya Mungu yenye kupendeza, mema na makamilifu, good, acceptable and perfect will. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeokoka, kama hivi tunavyokaa kwenye neno la Mungu, tunaendelea kugeuzwa. Kuna aina ya taarifa tunazipokea zinatugeuza fikra zetu, zinageuza uelewa wetu, zinageuza akili zetu, ili akili yetu iendelee kuwa bora, tumfananie Kristo. Kwa mjibu wa Efeso sura ya 4 mstari wa 13 anasema mpaka sisi sote tutakapofikia umoja wa utimilifu wa kimo cha Kristo Yesu, tuwe mtu mkamilifu kama yeye Kristo alivyo. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza mpaka siku tutakapoona tumemfikia Yesu, tutaacha. Kwa maneno mepesi, tutaacha kujifunza Yesu akirudi. Amen. Hatuache kujifunza, na mwakani tunarudi tena, na mwaka mwingine tunarudi tena. Tutaacha kujifunza Yesu akirudi mpaka tuwe kama Kristo. Kwa hiyo lengo ni nini? Kubadili ufahamu wako, kubadili akili yako. Jana nikazungumzia pointi moja kwamba kitu kimoja kinachochochea akili ya kiungu ndani ya binti ni uchaji. Si tulisema hivyo? Aha. Sasa nataka twende haraka jambo la pili linalochochea akili. Nilivyoona Pastor Winnie amezungumzia akili, nikasema sijui niache, lakini Roho Mtakatifu akanisisitiza hapana, malizia. Kinachochochea akili au kutunza akili ya binti, kuna kuitunza na kuiongeza, kuifanya izae zaidi au ikue zaidi, ni kujiachilia kwa Roho Mtakatifu. Nimesema nikufanyaje? Sijasema kumjua tu. Kujiachilia. Kujiachilia kwa Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2, naomba mtu anisomee haraka hapo. Ndiyo. Tuanzie 9 twende 10.
Mambo ambayo jicho halikuyaona wala Sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Wow. Roho anajua mpaka mafumbo ya Mungu, mpaka siri za Mungu. Kwa hiyo binti, unapojiachilia kwa Roho Mtakatifu, anaendelea kushughulika na akili yako. Anaendelea kushughulika na akili yako. Anaendelea kufanya kazi na akili yako. Unashangaa ideas mpya zinazaliwa. Unashangaa unaanza kuwa na upekee kwenye utendaji wako, kwenye namna ya kutatua matatizo, kwenye namna ya kukabiliana na changamoto, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa kazini. Ndio ile anasema Wagalatia 2:20, anasema si mimi tena nayeishi bali Kristo ndani yangu. Yaani watu hawaanze kukuona tena wewe. Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Na kwa nini nimesema kujiachilia? Unajua tunapoenda kuogelea, bahati nzuri hapa mko karibu na bahari. Tunapoenda kuogelea, kuna ile unaweka tu hivi miguu, maji yanaishia somewhere. Unaingia ingia hivi, unapiga picha, unatoka. Si ndio watumishi wa Mungu? Kuna mengine unasogea anafika magotini. Kuna mengine unaenda anafika huko. Ila kuna maji ambayo ukiingia yenyewe ndio yanakucontrol. Sio wewe unayapangia kwamba najisikia kurudi hivi. Ukitaka kwenda hivi yanakurudisha. Yaani yanakupeleka yanakotaka, sio unakotaka wewe. Ninaposema kujiachilia kwa Roho Mtakatifu, namaanisha kujiachilia kwenye mapenzi makamilifu ya Roho Mtakatifu na kujiweka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sio wewe unajisemea kwamba mimi ninavyoona kwenye hao wawili waliokuja, lakini huyo hapa ndio yani mwanaume wa ndoto yangu. Nikiangalia hivi urefu, nitaka urefu, si mnapendaga warefu? Niliona urefu ndio huu huu na weusi weusi ndio huu huu, hata elimu hii, alafu hata kabila. Kwa kweli mimi nilikuwa ninapenda sana Wasukuma, wanajali. Kwa hiyo unasema tu kwa sababu ya matakwa yako, unachojisikia tu ndio kile ambacho, alafu baada ya hapo unaenda kuomba. Sio hivyo. Na mtakubaliana na mimi, watu wengi maisha tunayoishi tunapanga, tukimaliza kupanga tunaenda kuomba. Roho Mtakatifu akushuhudie kama anasema uongo. Unapanga kitu chako, ukishamaliza kupanga umejiamlia, ndio unaenda kuomba. Kwa hiyo kiasi kwamba ukaenda kwa mzazi wako wa kiroho, mama, mimi nimepata mtu. Mama akasema hapana, unajaa uchungu. Unaanza kuomba maombi yote, unalia, Mungu kwa nini mimi? Kwa sababu gani? Haukujiachia chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, ukajipangia wewe. Sasa ninaposema kujiachilia, namaanisha kwamba sio tena matakwa yako. Mama alimzungumzia jana binti Yefta, akasema huyu binti hakufuata tena matakwa yake. Alikuwa na ndoto za kuolewa yamkini, alikuwa na ndoto za kufanya mambo makubwa. Tumeona alikuwa binti mdogo, alikuwa bado, alikuwa na ndoto zake, alikuwa na maono yake, lakini alisema kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, acha mimi nife ili mambo mengine yaendelee. Kama ni kwa ajili ya ibada, ngoja Mungu afanyiwe ibada. Ibada ina maana kubwa kuliko mimi kuishi bila Mungu kufanyiwa ibada. Akajitoa, akajiachilia kwenye mapenzi ya Mungu. Ndicho hichi ambacho nakizungumzia hapa, kwamba kukubali kuwa chini ya Roho Mtakatifu. Hata kama kitu unakipenda, yani unasikia kabisa kwa moyo wangu wote, kwa familia kufanya kazi, Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Useme jamani, sijakaa na kazi, sikuwa na kazi siku nyingi, nimefunga, nimeomba, nimetoa sadaka, sasa na hii kazi. Yaani ninapozungumzia kujiachilia kwa Roho Mtakatifu ni kwamba hata kama ni kwa kuumia kibinadamu, hata kama itakugharimu kitu gani, unaweza kusema ndio kwa mapenzi ya Mungu. Hichi ndicho kitu kitakusaidia binti kuwa wa pekee na kuwa na akili njema. Roho Mtakatifu anajua kutengeneza, kushape akili ya binti na kumfanya kuwa wa pekee. Nilisema jana Yohana 14:26, Roho Mtakatifu ametajwa pale kwa sifa 7. Ametajwa pale kama advocate. Roho Mtakatifu anajua kutetea. Unajua watu wanaweza kukaa mahali wakakusema kiasi kwamba, kwa mfano imagine mtu anaenda kukusema mahali, anamwambia huyu, anamwambia yule, anamwambia yule, alafu wanasambaa mikoa. Huyu wa Dodoma amesharudi, wa nanili wapi Singida amerudi, wa Iringa amerudi, na wote wameambiwa maneno mabaya kukuhusu. Utachukua simu mpigie moja baada ya mwingine, utajiteteaje?
Na unajua kuna saa unapojaribu kujitetea ndo unaharibu. Roho Mtakatifu anajua kutetea. Roho Mtakatifu anaweza kukutetea kwa namna ambayo wewe mwenyewe ukashangaa jambo limeisha, unajiuliza imekuwaje, hata wewe mwenyewe hujui. Anaitwa strengthener, anajua kuimarisha. Kuna saa unasikia kabisa nguvu zangu hapa zimefika mwisho. Roho Mtakatifu ananyanyuka, anakutetea, anakutia nguvu, anakusimamisha. Isaya 59:19 anasema Roho Mtakatifu, kwa Kiingereza anasema the Spirit of the Lord shall lift up standards. Roho Mtakatifu anajua kuinua viwango. Anasimama, anakutetea, anasema when the enemy will come in like flood. Adui anapokuja kama mkondo wa mto ufurikao, Roho Mtakatifu anajua namna ya kukinga. Anasema hili halitampata binti yangu. Ila lazima uwe na mahusiano naye sasa. Awe na huo ujasiri wa kutetea. Roho Mtakatifu ameitwa helper, msaidizi. Unajua tunaposema mtu anisaidie kitu, mara nyingi ni mtu ambaye ana nguvu kidogo au ana nguvu sawa na sisi. Si ndivyo? Huwezi ukamwambia mtoto wa miaka 2 nisaidie gunia la kilo 20, utamtesa. Lakini tofauti ya wasaidizi wengine na Roho Mtakatifu, yeye ni msaidizi mwenye nguvu kuliko sisi. Maana yake yale tusiyoyaweza yeye anayaweza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua kutusaidia. Lakini Roho Mtakatifu ametajwa kama comforter. Kuna wakati faraja ya watu haitoshi. Nisoma juzi status za Pastor Winnie, anasema kuna mambo mengine unapoyasema kwa watu ndo unaharibu, yanamhitaji Mungu tu. Sasa Roho Mtakatifu anajua kufariji. Imagine umekutana na changamoto, ni usiku wa manane, una namba ya mchungaji wako, una namba ya mama sawa, lakini unakumbuka sasa hivi amepumzika, unafanyaje? Hapo ndo utajua Roho Mtakatifu ni nani. Anajua kucomfort, anakufariji, na faraja yake ni permanent, sio ya muda mfupi, inadumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hizi kazi zote anaitwa standby. Maana yake watu wanaweza akachoka, yeye yuko standby kila wakati. Ni sawa na generator, umeme ukikata wanawasha haraka haraka, umeme unaendelea kuwaka. Roho Mtakatifu yupo wakati nguvu za watu wengine zimefika mwisho, wakati akili zao zimefika mwisho, wakati wamechoka, wamekata tamaa, wakati wanaona haiwezekani. Kuna watu tulikatiwa tamaa, Roho Mtakatifu akajionyesha kama standby. Mimi ndiye mtu ambaye nilikuwa nimekatiwa tamaa. Ni Roho Mtakatifu anaweza kufariji watu ambao watu wamefika mwisho wao. Ndio maana anaitwa standby. Watu wengine wakichoka wakaona hauwezi tena, yeye anasimama, anakushika mkono, anakuambia move on. Roho Mtakatifu ndio kazi anayofanya. Kama kuna mtu unatakiwa kufanya urafiki naye wa karibu kama binti, ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Unajua watu wanahisi Roho Mtakatifu ni maisia yale ya kufanya. Sio hivyo. Roho Mtakatifu ni halisi. Yaani Roho Mtakatifu ni halisi. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2, neno la Mungu linasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kuomba, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu anasema, ana sauti, anasema. Roho Mtakatifu ni halisi. It's a personality. Roho Mtakatifu unaweza kuwa unatembea njiani akakwambia usipite njia hii, geuza nenda huko. Ilitokea kwa kina Paulo, Matendo sura ya 16. Neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu akawanyima ruhusa watu waliokuwa na partnership na Roho Mtakatifu, kiasi kwamba anawaambia hakuna kwenda sehemu fulani, hakuna kufanya jambo fulani. Lakini kuna watu wengi unasikia kabisa, kuna saa unasikia sauti ya ndani, hichi kitu usifanye, mahusiano haya acha. Unasema Bwana Mungu atatusaidia, hakuna aliyekamilika, hata hao wengine na wenyewe na mapungufu yao. Unaenda baadaye ukishaanza kuumia unasema tena naomba mniombee. Kumbe ulipuuza sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu ni halisi. Roho Mtakatifu unamhitaji kibinafsi. Yaani wakati hakuna mchungaji wako, wakati hakuna rafiki yako, wakati hakuna mtu wa kusikiliza, wakati hakuna, yani yule anatakiwa kuwa senior partner. Anatakiwa kuwa kipaumbele chako cha kwanza, Roho Mtakatifu. Kujiachia kwa Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu wote wamesema ndio, wewe unasemaje? Akisema hapana, hata kama kila mtu amesema ndio, una punch, unaacha, unaendelea na maisha mengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kukaa karibu na Roho Mtakatifu kunachochea akili ya kiungu ndani ya binti. Pointi nyingine, Kujiuza kwenye neno, mimi nimeona niliweke hivyo, kujiuza, yani kupotelea kwenye neno. Kupotelea kwenye neno la Mungu. Unajua kuna ile kusoma kwa sababu tu kanisani unasisitizwa kusoma, kuna ile unaamua upotelee huko. Potelea huko huko kwenye neno la Mungu. Nilikuwa nafikiria jambo. Zaburi 119:99 anasema nina akili kuliko wakufunzi wangu kwa sababu sheria zako ndizo nizifikirizo. Ana akili, chanzo cha akili zake ni kwa sababu ana sheria ya Bwana, ana neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu ndilo linalompa akili kuliko wakufunzi wake. Kile kitendo cha kukaa kutafakari neno, kukaa kulifikiri neno, anapokaa anawaza neno, anapofanya kila kitu kinasukumwa na neno, ndio kinamtofautisha mpaka na wale viongozi wake na wakubwa zake. Unajua mkufunzi wake anasema nina akili. Ndio utakubaliana na mimi sasa. Hiyo Zaburi 119:130 anasema kufafanusha maneno yako, kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Kiingereza kinasema gives understanding. Inaleta akili, inaleta ufahamu. Kujiuza kwenye neno la Mungu kunalipa. Yaani kuhakikisha kwamba neno la Mungu linakuwa, sio ile kwamba usiku unapokuwa umechoka ndio unashika Biblia. Unajua watu wengi ndivyo walivyo. Kuna mtu alinishauri akasema, yaani ukiwa umechoka ukataka kutafuta usingizi, unaanza kusoma Biblia. Ukianza kusoma usingizi unakuja unalala. Kumbe watu wanatafuta kusoma neno la Mungu liwabembeleze kusinzia. Imagine. Neno la Mungu unapaswa kulisoma ukiwa fresh kabla ya kitu kingine chochote. Neno la Mungu linasema neno lilikuwepo kabla ya mambo yote. Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Pasipo neno hakikufanyika. Kwa hiyo kwenye biashara yako kama huna neno hakitafanyika chochote. Kuingia kwenye ndoa, hata tukikushangilia hapa tukakuposti she said yes, pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno la Mungu linapaswa kuwa kipaumbele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 1 anasema kwa habari ya neno lililokaa kwetu, tukaliona kwa macho yetu, tukalipapasa kwa mikono yetu, kwa habari ya neno la uzima. Maana yake neno unapaswa kuishi nalo until you see the person in the word of God. Unamuona mtu. Kuna sasa hivi unasoma unasikia kama kuna mtu mnazungumza. Umekusoma neno mpaka unacheka. Unasoma neno mpaka kuna saa unalia. Unasoma neno unashangilia. Kuna siku napiga mabinti zangu wanasema mbona hivyo? Naambia neno la Mungu sawa sawa na Yeremia 15:16, maneno yako yalionekana kwangu nami nikayala, yakawa shangwe na furaha ya moyo wangu. Kuna saa neno la Mungu unalisikia kama yani ni halisi, yani ni kama vile umekula chakula umeshiba, unasikia raha. Neno la Mungu linapaswa kuwa kipaumbele chako cha kwanza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Potelea kwenye neno, jiuze kwenye neno. Sisi mabinti tuna bahati. Waulize, mama alikuwa ananiambia hapa, akasema nawaza watoto wangu tu hapa. Nawaza watoto wangu. Sasa sijui wamekula. Wewe hata uwazi watoto au uwazi nini ukiachana na yale mawazo ambayo mnajitafutiaga wenyewe. Unatakiwa kuwaza nini kingine? Unatakiwa uwaze ibada. Yesu wangu. Bado niko hapa, bado risali moja ibada. Sijasoma neno leo, siku inaisha sijasoma. Hayo ndio mambo unatakiwa kuyatafakari. Usiku waja. Yesu alisema Yohana sura mstari wa 4 na 5 akasema imenipasa kuzifanya kazi zake aliyenipeleka maadamu bado ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Sikutishi kwamba kwenye ndoa wasomi, lakini nataka tu nikuambie kwamba una nafasi ya kufanya zaidi wakati huu ukiwa bado binti. Unaweza ukaamua kujiuza kwenye neno la Mungu. Unaweza ukaamua kufanya partnership na neno, ukazamia kwenye neno, ukasoma neno, ukapunguza muda wa WhatsApp, Instagram, ukapunguza muda wa YouTube sio kwa lazima, ukakaa kwenye neno, ukachukua simu yako ukajaza neno. Glory to God. Hallelujah.
Nikikupa simu yangu YouTube, yule kule offline kule, nimejaza mavideo yangu. Sasa hivi nimefikisha ngapi? 55. Nina deni la video kama 5 sijaangalia. That is my meal. Ndicho chakula, sina maisha nje ya neno. Kama ambavyo samaki hana maisha nje ya maji, mimi sina maisha nje ya neno la Mungu, kwa sababu mimi ni matokeo ya neno. Neno la Mungu nasema Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno. Tangu ulipookoka umezaliwa kwa neno. Lakini pia Petro wa kwanza 1:23 anasema kwa kuwa mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa mbegu ambayo ni neno la Mungu lidumulo. Maana yake maisha yetu sisi yanakaa kwenye neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu hatuna maisha. Nje ya neno la Mungu hatuna thamani. Dunia haijui thamani ya binti. Dunia haijui thamani ya mwanamke. Neno la Mungu ndilo linatupa heshima hata kusimama hapa kuhubiri. Isingekuwa neno la Mungu tulitakiwa tukae, wanaume ndio washike mic, unajua. Ni neno la Mungu limetupa heshima. Ni neno la Mungu linatufanya na sisi tuonekane ni watu kama watu wengine. Isingekuwa neno la Mungu, dunia ina tafsiri nyingi sana kuhusu binti. Nyingi. Kuna mtu mwingine umeshazaa hujaolewa, sasa hivi una heshima kwa, yani tukirudi kwenye dunia, dunia haioni heshima yako. Ni neno la Mungu pekee linaweza kuyapamba maisha yako na kuyapa ladha. Kwa hiyo ukikaa nje ya neno la Mungu, usitarajie kwamba dunia inakujua. Dunia haikujui. Niliwaambia jana kwamba walichowafanya kina Danieli, waliwatafutia lugha, wakawapa chakula kingine, wakawabadilisha majina. Dunia itakubadilisha jina, mtumishi. Usipokaa kwenye neno la Mungu, dunia itakupa jina. Watakuita kibonge, ukiwa mwembamba watakuita chembamba, ukiwa mweusi watakuita cheusi. Dunia haijui kwamba wewe ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa. Ni mpaka ukae kwenye neno la Mungu ujue kwamba mimi ni wa thamani, ni mwenye kuheshimiwa, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu, mtu ninayependwa na mbingu. Tazama ni pendo la namna gani niitwe mtoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, ndivyo nilivyo. Alafu wachane na mambo ya zamani. Usipokaa kwenye neno, dunia haijui tafsiri yako. Dunia haijui ladha yako. Dunia haijui thamani yako. Dunia haijui umetoka wapi unaenda wapi. Dunia inakujaji kwa inavyokuona leo na ilivyokuona jana. Haijui kesho yako. Ndio maana niliwaambia Bwana huwa anaandaa meza mbele kuaibisha dunia. Meza iko nyuma, yaliyopita yanapita, meza inawekwa mbele. Neno la Mungu ndilo linatupa ujasiri kwenda mbele. Tukikumbuka tuna neno la Mungu tunasonga mbele. Tukikumbuka kuna neno la Mungu tunajua tuna mtaji, tunaendelea mbele. Mtu mwenye neno la Mungu sio mwenzako, mpe muda. Mtu aliyejaa neno mpe muda, ni swala la muda tu. Maisha yake yanaweza kuwa kitu chochote wakati wowote. Hakuna mtu anaweza kupinga neno. Neno halizuiliki. Neno haliwezi kupingika. Watapinga kitu kingine, sio neno la Mungu. Neno la Mungu nasema yote yatapita, lakini neno la Bwana litasimama. Ukijaa neno, ni swala la muda tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Neno la Mungu ndilo linachochea akili bora. Twende sasa kwenye pointi nyingine, kipawa kingine kinaitwa tabia. Naomba useme tabia. Aha, tabia. Mwanzo sura ile ya 24 kuna habari za binti anaitwa Rebeka. Rebeka ni binti mwenye upekee. Rebeka ni binti aliyekuwa na upekee. Wakati Ibrahimu anamtuma mjakazi wake akatafute mke kwa ajili ya Isaka, alijiwekea vigezo. Akasema nataka binti atakaye nipa maji aninyweshe, anyweshe mifugo yangu, aoneshe ukarimu, anioneshe upendo, anikaribishe. Unajua kwa nini aliweka hivyo vigezo? Si mabinti wote wangeweza kufanya hivyo. Kama ingekuwa kwamba inawezekana kwa mabinti wote, angesema nitakayekutana naye barabarani ndiye huyo huyo. Angesema hivyo. Kilikuwa ni kitu adimu. Ndio maana neno la Mungu linasema akakaa pembeni, akamwangalia Rebeka, akaanza kumshukuru Mungu. Akasema, Mungu umeifanikisha njia yangu. Hata alivyompeleka nyumbani kwao, akasema msinikawirishe, nipeni ruhusa, Bwana ameifanikisha njia yangu. Nilichokuwa nakitaka, binti mwenye upekee niliyekuwa namtafuta, nimeshampata, nipeni niondoke. Alionyesha upekee Rebeka.
Upekee wa Rebeka ulikuwa wapi? Kweli neno la Mungu limesema alikuwa mzuri wa sura. Lakini yule baba kilichomvutia kwenye vigezo vyake ya kuandika sura. Naomba kama umewahi kuiona unyoshe mkono niambie. Hakuna mahali alisema natafuta sura. Alisema ninataka binti atakayeonyesha moyo wa ukarimu, atakayenipa chakula nile, atakaye wakirimu wanyama wangu. Imagine, hadi anataka atakayewapa ngamia. Unajua kwa kawaida hata ungekuwa wewe ungempa yule mtu maji, ngamia zake watajijua. Kile kigezo ni cha tofauti sana. Hem, tufikirie vizuri jamani. Yaani nikutane na mtu ana ng'ombe, nianze kumpa yeye, nimalize ninyweshe na ng'ombe wake. Imekaaje hiyo? Yule binti alikuwa wa pekee, yani tuambiane ukweli. Alikuwa wa pekee sana. Kumbe tabia zetu zinaweza kututofautisha, kuonesha upekee wa mtu mmoja na mwingine. Na nina uhakika hakufanya vile kwa yule tu, ni kwa sababu hawajatuambia, ilikuwa ni tabia yake. It's not an accident. Yaani sio kwamba aliamka hiyo siku akasema basi leo ninawanywesha basi. Si kweli. Alikuwa ni mkarimu. Nimeendelea kufuatilia habari za Rebeka, hata nyumbani kwake alikuwa anaishi na watu wengi. Walikuwa na wafanyakazi na watendakazi wengi nyumbani kwake. Ule ukarimu aliokuwa nao haukuishia alipokuwa single. Hata alipoingia kwenye ndoa aliendelea kuwa na ule upekee wake. Unanielewa vizuri? Alionyesha tabia za upekee. Neno la Mungu limesema, nimeshasoma Petro wa pili 1:3-4, kwamba Mungu ametupa tabia zake, tuwe washirika wa tabia zake. Baada ya kuwa umeokoka, tunatarajia mabadiliko mengi. Mojawapo ya mabadiliko tunayatarajia kwa binti ni eneo la tabia. Kwenye eneo la tabia, Petro wa kwanza 1:18 anasema kwamba tulikombolewa ili tutoke kwenye mwenendo au kwenye tabia za baba zetu. Baada ya kuwa tumeingia ndani ya Kristo, ukisikia kwamba umekuwa kiumbe kipya, sio kwa maana kwamba umekuwa kiumbe kipya ulikuwa mwembamba na kuwa mnene. Hapana, kuna mambo ulikuwa uyafanye wakati ule. Zamu hii tunatarajia uyafanye, uonyeshe upekee na utofauti kwako. Kwamba wakati hujamjua Yesu ulikuwa unanuna, ulikuwa una hasira, ulikuwa una tabia gani. Zamu hii hata mtu akukanyage. Badala ya yeye kukwambia pole, wewe ndio unamwambia pole. Anajiuliza huyu binti wa wapi? Ametokea wapi? Lakini bahati mbaya tuna mabinti wengi leo kwenye eneo la tabia ni changamoto. Kuna watu uishie nao kanisani kusalimiana, Bwana Yesu asifiwe, usikae naye. Kukaa naye siku hizo mbili ni miaka elfu. Unawaza, unajiuliza huyu binti ndio ile ile wa kanisani au tumtarajie mwingine? Mvivu, analala, anakula sahani anaacha pale pale, nguo zake anarudia anarudia, yani za kwake, yani za kwake. Imagine sasa kama mtu anarudia zake tena za ndani, anarudia anarudia, hivi wewe atakufuria wewe? Kuna mtu alinipa ushuhuda akasema alikuwa anaishi na rafiki yake, alikuwa anaishi pamoja, saa ya kupika anapika chakula chake tu, ameokoka, lakini muda wa kupika anapika sahani yake anakula, akimaliza kula anaweka pale sahani, hajambakizia mwenzie. Kwa hiyo anaporudi anamuuliza, mbona umekula chakula, kwani kimeenda wapi? Nilipika cha kwangu, mimi ningejua narudi saa ngapi. Kwani jamani siku zote huwa narudi. Sasa mbona hata sahani hujaosha? Nimepumzika, nitaosha baadaye. Ameokoka, akifika kanisani, roho yangu ribosika yare. Kumbe kwenye eneo la tabia, yaani humu kanisani huwezi ukajua mwenye tabia mbaya kwa taarifa yako. Kila mtu anazo nzuri. Tabia ni jambo la kushughulikia kibinafsi. Hakuna mchungaji atakaye kufunga kamba eti uache hasira. Hakuna mchungaji atakaye kufuatilia nyumbani kwako kujua kwamba ukila usafishi vyombo. Hakuna mchungaji atakaye kufuatilia kujua kwamba huwa usalimii majirani. Hakuna mtu atakayeanza kukufuatilia, ni wewe kudhamiria kwamba ninakaa kwenye neno la Mungu linibadilishe, nivae tabia za Kristo, nigeuzwe na kufanywa upya nia yangu. Wewe ndiye Amua. Mungu ameshatuzawadia kuwa washirika wa tabia yake, lakini kupokea ile nature na kuanza kuifanyia kazi ni wajibu wetu. Kuna wengine hata kwenye mahusiano yanaharibika kwa sababu hiyo. Bwana, mimi kwetu tuko, hata mama yangu hivi hivi, hata dada zangu wote. Kuna mtu bado anazungumza lugha za hivi. Hii lugha sio ya wana wa Mungu, sio lugha ya wana wa Mungu. Hata kwetu wote tuko hivi. Sisi. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananihadithia, anasema alikutana na wifi, anamwambia sisi ni mawifi wazuri, ukituzingua tu, unasikia hiyo sentence? Ukituzingua takuonyesha ameokoka. Tabia. Tabia ni jambo la kuwekea mkazo kwa mabinti wengi. Yaani hata hapa ninalitilia mkazo katika jina la Yesu. Bwana akupe neema uanze kufanyia kazi tabia ambazo hazitokani na Kristo kuanzia leo. Ukawe barua njema. Unajua neno la Mungu linavyosema, ninyi ni chumvi. Mathayo 5 kuanzia 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi. Chumvi inafanya nini? Inaleta ladha. Chumvi inahifadhi na stiri. Chumvi, yani hebu imagine umepewa nyama kuku mzima lakini hujawekewa chumvi. Yule kuku kwa kweli ana raha yoyote? Si bora hata tu. Chumvi ina ladha yake. Sisi ni chumvi. Sisi tunatakiwa kuleta ladha kwenye maisha ya watu wengine. Sasa tunaletaje ladha? Upekee wetu uko kwenye tabia njema tunazozionyesha. Kuna watu hawahitaji mahubiri kwamba Yesu anaokoa, nataka nikwambie Yesu anafungua. Kuna mtu akikuona tu anasema nipeleke kanisani kwenu. Kama uko hivi na mimi namtaka huyu Yesu, nataka nione unasali wapi. Sijawahi kuona binti wa namna hii. Haya ndiyo maisha tunayopaswa kuyaishi mabinti. Maisha ya kuleta ladha ndio upekee wenyewe. Upekee unaonekana kwenye tabia, tunavyoenenda, tunavyojibu watu. Kuna mtu mwingine ukiingia inbox kwake hata kumuulizia tu samani, kwa naulizia njia kwenda kanisani Kawe ni wapi? We panda gari shuka hapo ne. Basi yani kamaliza, hata hawezi kusema hamna ladha kwenye majibu yake. Yani kuna saa unajuta, nimemuuliza kwa ajili gani hivi? Hamjawahi kuwaona wadada wenye majibu short and clear? Yaani ana majibu yake fulani hivi, ukisikia ile jibu unatamani ukalale. Haipaswi kuwa hivyo. Tabia zetu zinapaswa kuwa kielelezo. Ninampenda mwanamke wa Mithali 31. Yule mwanamke mpaka mume wake amesema amewazidi wote kwenye eneo la tabia alifuzu. Mpaka watoto wake wanasema mama wewe ni heri. You are blessed. Tuna mama, watu wana mama ila sisi tuna mama. Usifikiri ni bahati mbaya. Yule mama alikuwa ni mtu standby, alikuwa ni mtu smart, alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi zake zote na hawi kwazo kwa watu wengine. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa anaimba vizuri, anahubiri vizuri kama hivi, lakini kwenye eneo la tabia linamshtaki. Mtu anasema ningekaa nimsikilize, lakini kwa hasira zake zile mimi hapana, simwamini. Wanahubiri tu, wanahubiri tu ila hamna lolote. Unajua jinsi alivyo muongo, unajua jinsi alivyo mchonganishi. Hatupaswi kuwa na lawama. Mtu akulaumu kwa sababu ya kijicho chake tu na wivu wake, ila wewe upaswi kuwa sababu ya mtu kukulaumu. Tabia zako zinatakiwa kukusifu malangoni kwako. Ndivyo neno la Mungu linasema Mithali 31 kwamba zinamsifu malangoni pake. Yaani kabla yeye hajafika, mtu yoyote akikutana na watoto wake wanaanza kuelezea, akutana na wafanyakazi wake wanaanza kuelezea tuna bosi mzuri, akutana na mume wake anasema nina mke mzuri, akutana na kila mtu kanisani wanasema mama fulani Mungu ambariki. Watu wanatakiwa wakuseme hivyo. Kuna mabinti wamekosa wanaume kwa sababu hiyo. Kila mtu anasema unataka kumuoa fulani? Sawa, umbea sio mzuri wa hivyo, lakini sasa kama una tabia mbaya jamani, wasingizie ili baadaye ukienda kuwa mwiba kwa kaka wa watu aseme mama fulani ndo anishauri. Yaani tabia zetu zisiwe na lawama. Shughulikia kila tabia isiyo ya Kristo kwenye maisha yako. Kaa chini, jievaluate. Mimi nina majibu mabaya. Na usijifiche, si unajijua?
Mimi niliwahi kukaa chini nikajipambanua. Mimi kuwa na hasira. Lakini sasa hivi hata ukinikanyaga kichwani utajijua. Nasemaga hivyo wanacheka kanisani. Naambia mimi hata nikigundua mshirika umenisema utajijua. Yaani ukinisema umejichosha, unapiga ngumi ukuta, unaumia mwenyewe. Nilishaacha hasira, niliwahi kuwa na hasira. Kakaangu akaniudhi, nikachukua mawe nikabamiza TV, nikachukua jiwe nikabamiza kabati, hasira. Yaani nasikia huku ndani kama na yeye ni mbebe hivi mabegani, sio nikamtupe wapi. Yaani hasira zimenikaba hivi. Nikasema hapana, hapana. Siku moja nikamkuta rafiki yangu ananiombea. Mungu naomba umbadilishe Lili, tabia yake ya hasira. Naomba Mungu umbadilishe. Mungu akasema nimekuwa prayer point mimi. Bwana Yesu naomba unibadilishe, nisamee, nibadilishe. Nikaomba, nikafunga, nikasoma neno la Mungu, nikatafuta vitabu, nisomaga kitabu cha Joyce Meyer kinaitwa Me and My Big Mouth. Nikasoma kile kitabu, nikatafuta na kingine tena nikasoma, nikasema Mungu naomba unibadilishe. Ninaomba Mungu nipe moyo safi, niumbie moyo safi, nipe moyo wa nyama. Mimi hivi ninavyoongea na kamoyo kama kamtoto, ukinikwaza utajijua, ukinifurahisha asante. Hakuna chochote utanifanyia eti cha kunifanya siku nzima nishindwe kulala. Mungu mpa mpenzi wake usingizi. Yaani ukiweza kunisema napanda kitandani na lala utajua mwenyewe. Inawezekana ukiamua kushughulikia tabia, Mungu yuko tayari kukujaza tabia zake. Ninakuombea katika jina la Yesu. Wanapotaja mabinti wenye tabia njema, jina lako litajwe kwa jina la Yesu. Wanapotaja mabinti wa kuwapa kazi, wakutaje wewe kwa jina la Yesu. Wanapotaja mabinti wa kuaminiwa, uwe wewe katika jina la Yesu. Upekee wako uonekane kwenye tabia zako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu ya kubadilisha eneo la tabia katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu.